Paulo akawasikizisha juu ya Roho Mtakatifu, wakaamini, wakapokea Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wote huu kanisa la Mungu tumeendelea kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, na miongoni mwetu Roho Mtakatifu amekwisha tushukia, amesha tuvuvia tayari, lakini tunaweza kumzimisha kwa namna mbalimbali, aidha kwa kuto kujua, kwa kuto kumfahamu, kuto kujua anavyojidhihirisha kwetu, anavyotaka tutumie. Tunaweza kumzimisha kwa makosa kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa muda kidogo ambao Mungu atanipa leo, ninatamani upate uelewa wa kutambua kwamba unapoona mazingira fulani kama haya, hupaswi kumzimisha. Na cha kwanza, hii ni ahadi, utambue, ni ahadi ya watoto wa Mungu wote kujazwa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho, sawasawa na unabii wa Yoeli. Haleluya. Mabinti, wazee, watu wote waweze kujazwa Roho Mtakatifu na wakatabiri habari za Kristo. Amen. Eneo moja ambao naona kuna mtu anajiuliza saa hizi, anasema, je, ina maana Roho Mtakatifu naweza kuwa mtu amemwamini Kristo hana? Hapana. Kama mtu amemwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anakuwepo ndani yake. Amen. Mwambie hata wewe ndugu yangu, naye Roho Mtakatifu. Kitu kile tunaongea sahihi ni ile udhihirisho sijui, lakini inatumika neno moja tu, kujazwa Roho. Unapotaka kupata maana halisi ya uwepo wa Roho Mtakatifu na madhihirisho au mafunuo ya kujifunua Roho Mtakatifu katikati yao, ukasoma nafikiri ni Yohana 20:22, anasema Yesu akaja kwao akawavuvia Roho. Sasa utajua kwamba hao ina 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho wakaanza kusema kwa lugha. Unaanza kujiuliza, mbona kule Roho Mtakatifu Yesu was there? Na namna ambavyo Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale alitumika, aliweza kuja kwa ghafla na akatoka. Anakuja kwa mission maalum, anakuja kwa shida maalum. Akija akitekeleza hiyo shida anaondoka. Haleluya. Lakini ahadi ya Kristo ni kwamba huyu Roho sasa, wakati huu ambapo atakapokuja, akae ndani ya mtu, aishi naye. Sasa anaweza kuwepo, ila namna ya uwepo kazimishwa. Na kitu ambacho kinazimisha ni kuto kumfahamu. Kila kitu ni kana kwamba hayupo. Anataka ajifunue kwa namna fulani, ni kana kwamba ni jambo la dini. Unajua sasa hivi wakati mwingine madhehebu mengine yalipata shida kwamba pengine huyu Roho Mtakatifu ni wale ambao wana majina yanayoitwa kwa jina la yule Roho Mtakatifu. Kuitwa jina Baptist ni jina ambao umeitwa, pengine unafanya nini? Unataka kutangaza habari za ubatizo. Na mwingine anaitwa Pentecost, lakini sio kwamba huyu Pentecost basi ndio mwenye umiliki wa Roho Mtakatifu. Hapana, ni jina. Ni kwamba anatangaza juu ya Pentecost. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ni kwa wote.
Haleluya. Waliomwamini Kristo, waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini sasa iko hivi, ule ujazo, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa haipo mpaka amekuja rasmi kwa kazi maalum ndani ya mtu. Amen. Kama kuna mtu amenielewa hapo, kuna mtu ana utata hapo katika kuelewa, unaweza ukanyosha mkono kabla sijaendelea mbele. Okay, ngoja niendelee mbele sasa. Umeshatambua tuna Roho Mtakatifu, sio? Na kama umetambua hivyo, unatambua hata mwenzio anaweza kuwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Na huyo mwenzio anaweza kuwa pengine amemzimisha Roho Mtakatifu ndani, hafanyi kazi. Na pengine kanisa, Roho Mtakatifu yuko hapa, anahuzunika tu siku zote, anataka afanye kazi na kanisa, lakini kanisa halipo, halielewi, halijui kazi za Roho Mtakatifu, halielewi, halijui chochote, halimuhitaji Roho Mtakatifu, linahitaji akili. Ndio maana mimi nasema msomi yoyote wa theolojia ambaye anasema ndio kupata maarifa ya kutosha kwenye theology, asipokuwa na Roho Mtakatifu, huyo ni kirusi katikati ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu huyu ni chanzo kikubwa sana cha kuzimisha Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine mazoea ya dini ni kizuizi kikubwa, ni kirusi cha kuzuia kazi za Roho Mtakatifu.